Ya, habari za leo wapendwa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Na leo ni Jumapili, najua wengi mmeenda kwenye ibada. Habari za ibada, ninawapenda, ninawapenda watu wa Mungu, ninawapenda sana. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya afya zenu, shughuli zenu mbalimbali. Amewalinda nyinyi, amelinda familia zenu, amelinda mikakati yenu, amelinda programs zenu. Yaani mambo yote najua yameenda murwa. Leo nataka tu niwasalimie kidogo, lakini pia niongee machache na ninyi ndugu zangu, rafiki zangu. Ninataka tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu amenipa nafasi ya kufanya hiki kitu kidogo nilichonacho, kwa sababu Biblia imesema tushukuru kwa kila jambo, hata kama ni dogo kiasi gani, tunatakiwa tu kushukuru. Lakini Mungu leo amenipa kibali, tarehe ya 8 ya mwezi wa 4 ni siku ya kwanza kabisa Mungu amenipa kibali ya kuwa mahali hapa nilipo. Hapa mahali nilipo kama hivi palivyo ni kwa ajili tu ya kucheza na watoto. Unajua watoto wetu inabidi tuwapende, watoto wetu tuwatunze. Watoto wetu wanatuangalia sana sisi, wanaangalia njia tunazopita, tabia tunazozifanya, mambo yote tunayofanya watoto wetu wanaiga. Na ndio maana watoto wadogo unakuta na wenyewe wanaiga baba na mama, wanajipikilisha, wanaangalia wakubwa wanafanya nini. Sasa ili kuwaandaa hao watoto baadaye waje kuwa kama mama, kama baba, vile wanavyoigiza huko mbele watakuja kuwa wanafanya halisi. Sasa ili kuwaandaa, basi tunahitaji vitu kama hivi kwa ajili ya watoto. Hapa mahali ni padogo sana, lakini nimeandaa tu kachumba kamoja kadogodogo kwa ajili ya watoto wetu, waweze kucheza hapa, waweze kujifunza hapa, waweze kubadilishana mawazo, wajifunze na vitu vingine vya tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa ninawakaribisha wote, waleteni watoto wenu kuanzia miaka 3 tuwasaidie kulea. Lakini hata kuanzia miaka 2 pia tunawakaribisha, tuwasaidieni kulea mahali hapa, ili kwamba wazazi waendelee kufanya shughuli zao mbalimbali. Maana wazazi wana majukumu mengi na wakati mwingine wanakosa wasichana wa kazi wa kuwasaidia majumbani. Lakini sisi leo Adelaide tumeamua kuandaa eneo kama hili kuwasaidia wazazi ili kuweza kukaa na watoto wao, tuwatunze watoto wao pengine kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Baada ya pale wazazi wanaweza wakaja kuwachukua. Asubuhi wazazi wanawaleta. Lakini kwa wale watoto wadogo ambao labda wana miaka 2 bado hawajajiweza sawa sawa kujihudumia, pia sisi tunaweza tuka-afford kuwasaidia hao watoto. Tuna huduma nzuri tu. Mzazi atakachotusaidia sana, labda kama mtoto ana zile specific needs zake, mzazi anaweza kaja nazo asubuhi akazileta hapa. Then hapa wakina dada wapo, walimu wapo, watasaidia kumtunza huyo mtoto, atabadilishwa nguo, atalishwa chakula utakachokiandaa, atapewa huduma zote, atapewa vifaa vya kuchezea, atapewa kila kitu ambacho wewe unatarajia mtoto ajifunze. Atajifunza hata kusoma, atajifunza hata kusoma mama, atajifunza hata kusoma baba. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana, tunawakaribisheni sana ndugu zetu. Yaani tushirikiane kama ambavyo nasemaga wakati wote kwamba yani hatujakamilika. Kila mtu anamhitaji mwenzie. Mimi nipo kwa sababu wewe upo, lakini na wewe upo kwa sababu mimi nipo. Tunawezeshana. Kwa hiyo mimi niko tayari kuwezeshana na ninyi, na ninyi naomba muwe tayari kuwezeshana na mimi. Karibuni sana. Chumba hiki kipo eneo moja la Nyange, kijiji cha Nyange, karibu kabisa na ofisi ya kijiji. Kwa hiyo ukifika hapo tayari umeshafika mahali salama kabisa kwa mwanao, na mwanao atakuwa salama kuanzia asubuhi umekabidhi mpaka ile jioni unakuja kumchukua. Asante sana, ninawashukuru, ninawapenda. Muwe na amani ya Bwana Yesu. Jumapili njema.